إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin بلغ الرسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وعلى آله وصحبه الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam, rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naitumia fursa hii adhimu kuwahusia nyinyi ndugu zangu, nami kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Taqwa, ndugu katika imani, ndiyo vazi litalo tustiri na fedhea na aibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma a'lamu anna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Ndugu katika imani, ar-risalatu an-nabawiyya fi mas'uliyati alwalidain, ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kuwabebesha majukumu wazazi wawili, baba na mama, au walezi, nao wanaingia wanahusika katika ujumbe huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ummat al-Islam, majukumu yetu sisi wazazi yasiwe upande mmoja tu, upande wa kiwiliwili cha watoto zetu au watoto wetu. Wazazi wakashughulika na min nahiyati albadan, wakaangalia mtoto anakuwa vipi, numuul jism, wakaenda sokoni wakachukua kila mahitaji ya mtoto wao ili wamlishe vizuri, awe nasiha mzuri. Tukapuuzia na kudharau upande mwingine ambao ndio muhimu sana, kumjenga mtoto shakhsia yake, kitabia na malezi, awe mtoto mwenye manufaa katika hii jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, napenda leo msikilize majukumu yenu, mzazi baba au mzazi mama au mlezi aliyoachiwa majukumu ya kuilea familia, ili tutengeneze raia wema, raia bora, wazee wazuri watapotoka katika hii dunia. Na ujumbe huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaifasiri Suratu Tahrim aya ya 6. Ndiyo ujumbe huu Mtume sallallahu alaihi wasallam akauchukua, alafu akawabebesha wazazi. Inasemaje aya hiyo? Pale Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum ahlikum nara, enyi ambao mlioamini, ziokoeni nafsi zenu, then mziokoe nafsi za familia zenu, watoto wenu na wale wanaowazunguka. Muokoe na nini? Na moto. Sasa hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa risala, na hii risala ikawa na kichwa cha habari, unwan ar-risalatu nabawiyya fi mas'uliyati alwalidain. Fa inna hadhihi alwiqaya, hakika kinga hii ya mzazi kumkinga mtoto wake na moto, afanyeje? Tatatallabu ihsana at-tarbiya wa itqana at-tanshia. Lazima mzazi huyu anatakikana afanye uzuri kwenye malezi na makuzi ya mtoto kiujumla. Mtume hakutuacha hivyo hivyo tu. Mtume akatupa usia 10 ili hii ihsana tarbiya wa itqana tanshia iwe ina matunda kwa mtoto. Hakutuachia hivyo, akatupa usia 10. Lakini kutokana na dhiki ya muda leo tutachukua usia 5 tu, wasaya 5 bas yakfina fi hadhihi alkhutba, ili kila mmoja wetu atoke na package, hata kama sio kamili, lakini aanze awe na pa kuanzia. Kwa hiyo ndugu zanguni, nataka mzisikie usia hizo 5 ambazo ziko 10 za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumezinukuu 5 ili tuweze kuzifahamu vizuri na kuzibeba na kuzichukua vizuri, iwe ni mwanzo kwenda sasa kuibadilisha familia na hasa watoto ambao mimi hasa ndo nawalenga hao. Usia wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni gharsul aqidati wat-tauhidi mubakiran ala muraqabati llah wa ta'limihi al-usus al-imaniyya. Baba au mama anatakiwa apande kwa mtoto wake mapema tu, apande akida iliyo sahihi kwa mtoto wake na mafundisho ya msingi ya kiimani. Ukifeli baba hapo, ushamkosa mtoto, kwa sababu leo dunia imefika mbali sana. Kama wewe mzazi umezembea na unajiona hauna nafasi kubwa juu ya kulea familia yako, utalelewa familia yako. Jamii ipo tayari. Kuna watu wana maakida ya ovyo, watamlea mtoto wako katika akida hiyo. Lakini kama utamlea mapema na ukamfundisha mtoto wako ukapanda akida iliyo sahihi mapema tu, utakuwa umefaulu. Kumbukeni katika kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na ghulamu. Mtume kama mlezi hapa alikuwa na ghulamu Abdullah ibn Abbas, mdogo wake huyu, mtoto wa babake mkubwa, alikuwa naye katika kipando. Mtume akachukua nafasi ya kupanda kitu kwa Abdullah ibn Abbas. Chukua wewe mzazi. Alimwambia, ya ghulam, inni uallimuka kalimatin, mimi nakufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhuk au yahfadhuk, muhifadhi Allah, mchunge Allah, Allah naye atakuhifadhi. Mtume anataka nini kwa huyu mtoto? Anataka nini kwa kijana Abdullah ibn Abbas? Awe maisha yake yote anamraqib Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake yote. Ndipo mzazi Ukiwa hivi utakuwa macho na mtoto wako, unamtazama. Kila mabadiliko ambayo anayo mtoto wako utayajua mapema. Lakini ukijifanya mimi bana hilo si langu, hilo bana la mama yake, na mama naye hilo la baba yake, mkatupiana mpira, tumemkosa mtoto. Mtume anatuonesha njia. Huo usia wa kwanza. Lazima mzazi utafute sehemu gani inasomwa akida sahihi, upande kwa mwanao. Leo kuna madaris hatuzitaji kwa majina, lakini tunazifahamu. Mwalimu hana habari kabisa na watoto, kaletewa watoto, yeye ana habari. Yeye shughuli yake ni maulidi, shughuli yake ni khitma, shughuli yake kwenda kufungua nyumba, sio kwa dua, anabeba watoto, yani ndo kazi yake hiyo bas. Lakini hashughuliki na watoto kuwafundisha akida sahihi. Pengine yeye mwenyewe si katika mwenye itikadi sahihi, utafundisha nini? Faqidu shay la yuti, hana kitu, atatoa nini? Kwa hiyo ndugu zangu, wazazi wenzangu, tuwe makini sana kwa familia yetu, la sio tutazalisha majenzi hawa tunaoona. Mimi majenzi naita kizazi cha Yajuju wa Majuju, mufsiduna fil ard. Usia wa kwanza huo nimekazia hapo. Usia wa pili, al-amru bis-salati li sab'i, at-tadribu ala al-ibadat tadrijiyan lita'widi an-nafsi 'alayha wifqan liqawli sallallahu alayhi wasallam. Muamrishe mtoto mapema tu kuswali, usimwache. Usiseme huyu bado huyu, mapema tu unamuingiza taratibu taratibu katika kuifanya ibada, kidogo kidogo unaizoesha nafsi yake juu ya kupenda ibada ya sala. Hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, muru auladakum bisalati li sab'i, waamrisheni watoto wenu kusali watapofika umri wa miaka 7. Miaka 7 hata kisheria ndo sinu tamyiz, ndio mtoto anaweza kupambanua hili zuri hili baya. Pale anza kumkunja mtoto kwa ajili ya sala, simwache, mzoeshe swala. Akasema Mtume, wadribuhum alaiha liashri, kiboko lazima kitembee, kiboko lazima kitembee. Atapofika umri wa miaka 10 anatembea kuswali, lazima kiboko kitembee, lazima. Wewe hapa ndipo unatengeneza kitu, unatengeneza mtoto mwema ambaye atakuja baadaye kukuombea dua. Kiferi hapo, basi jua umepoteza kila kitu. Huo usia wa tatu. Usia wa nne, al-adlu baina al-abna. Al-adlu baina al-abna, kuwafanyia uadilifu watoto wako. Haya ndio katika malezi ambayo Mtume katuhusia. Tunatengeneza kizazi hapa, husnu tarbiya wa husnu tanshia. Lazima uwafanyie uadilifu, usiwagawe ukasema hawa sio wangu hawa, mimi nitashughulika na haya majembe yangu. Maana nikisema majembe mnanifahamu Waislamu. Watoto wa kiume, watu huwafadhilisha watoto wa kiume wakawaacha watoto wa kike, wakaona huyu anatoa familia, lakini huyu ndio anaingiza familia, huyu ndio mio kumshughulika naye, ukawa kila kizuri unampa yeye. Umefeli. Tuwafanyie uadilifu. Hili lilitokea mzama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja, sahaba mmoja, alimshuhudilisha mkewe juu ya kuwapendelea watoto fulani na watoto fulani akawaacha. Mwana mama akasema, sikubali, sikubali kufanya hivyo, na mimi sitaki unishuhudilishe katika jambo la dhulma. Hii ni dhulma unaifanya. Leo haya tunayoyasema yamo kwenye majumba yetu, yapo.
Kuna wazazi leo hawana habari kabisa na watoto wa kike, wao na watoto wa kiume. Wengine hawana habari na watoto wa kiume, wao na watoto wa kike tu, kwa sababu wanajua baadaye atafanya biashara. Mwanamama akasema sikubali, wallahi nitakwenda kwa Mtume, la atiyanna Rasulullah, nitakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamama akukubali, akatoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuhadithia kisa kizima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yafuatayo, akasema ittaqullaha, mcheni Allah, wa'dilu baina auladikum, wafanyieni uadilifu watoto wenu. Sidhani Muislam leo akiyasikia haya tunayosema juu ya member kama atafanya makosa tena. Wafanyieni uadilifu. Ukimpa huyu 10 na huyu mpe 10. Sio huyu unampa 30, huyu unampa 10. Hiyo ipo katika mirathi tu, lakini katika kutoa lazima ufanye uadilifu. Jambo la nne, usia wa nne, ad-du'a al-mustamir lahu, lazima uwe na dua endelevu kuwaombea watoto wako, usiwaache, kwa sababu hili jambo linataka ni taufiki min Allah, linataka taufiki ya Allah subhana, na shaitani naye ananyemelea kizazi hicho wakiharibu. Sasa lazima usome dua. Leo chukua dua hii ambayo ipo katika Quran, katika Suratul Furqan, sema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lilmuttaqina imama. Ipo katika Suratul Furqan. Iwe inatalajlaj, iwe inalenga lenga kila siku unaombea familia yako. Rabbana hab lana min azwajina, ewe Allah tupe sisi katika wake zetu, wa dhurriyatina, na kizazi chetu, qurrata a'yuni, wafanye mambo ambayo macho yetu watatuama. Leo kuna mzazi kila siku anakwenda polisi, mwanawe kashafanya zari kama wanavyosema wenyewe. Nani? Ah, huyo bwana kashafanya zari, mtoto wako yupo polisi. Allahu akbar, hasara. Na vile vile usisahau dua ya Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim alikuwa akiwaombea watoto wake, akawaambia Mtume akawa anawaombea Hasan na Hussein, anawashika vichwa, alafu anawaambia uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma min kulli ainin lamma. Haya mambo tunatakikana wazazi tuyajue. Basi kama umeshindwa kuyasema kwa hivyo, basi hata Kiswahili umeshindwa kusema Allah, hao watoto wangu walinde ya Rabbi, na vijicho na aini na usla za watu walinde, na mashaitani watoto wangu wakinge nao. Ewe Allah, kizazi changu kiwe kizazi chema, kihifadhi Qur'an. Sisi tunahangaika tuna masekula, mtoto unamtafutia walimu wa hesabu, walimu sio wa Kiingereza, sio science, sio walimu wa nani, lakini wewe kuna janibi unakosa. Mwalimu wa Qur'ani unamdharau, mwalimu wa hesabu anakuwa pale tena ndo anatamba, anakula sio shilingi ngapi kadhaa. Allahu akbar. Usifanye hivyo ndugu zangu, tujifunze haya. Basi umeshindwa kusema haya, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun u'idhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin hamma min kulli ainin lamma. Sema Kiswahili. Allah ndio aliumba lugha zote hizi. Usia wa tano na wa mwisho, lazima mzazi baba, mzazi mama, mlezi, lazima usahibiane naye suhbatu tayyiba, usuhubiane naye, uwe karibu na mtoto wako. Watawjihu alijtimai, lazima umpe maelekezo ya kijamii, usimwache tu aido akatoka. Jamii inataka kumdaka huyu mtoto, ikimdaka itampoteza huyu mtoto, ikimpoteza ushamkosa mtoto, si raia mwema tena, wala sio muumini mwema huyu. Lazima mtoto umfundishe ni nani atasuhubiana nao, ni nani atafanya nao urafiki kijamii. Unatoka Unamwambia njoo rafiki yako nani wewe shule? Ah, mimi rafiki yangu fulani. Anakutajia pengine jina silo. Vipi? Ah, huyo bwana atacheza kamari mwanao, atacheza pool table mwanao, atacheza sio ile, atacheza michezo mingi mtoto. Kwa sababu alosuhbi. Na siku zote tabia mbovu, tabia za kipumbavu zinaambukiza. Kulikoni mtu mwema kumwambukiza mtu mbaya aje kuwa mwema, lakini mtu muovu kumtoa mtu mwema kumpeleka katika uovu, hiyo ni sensa ambayo imefanikiwa katika dunia hii. Lazima awe na rufaqau salihun, awe na marafiki wema, awe akae katika majalisul khair, akae katika vikazi vya khairi. Walbu'di an rufaqai su, awe mbali na marafiki waovu. Tunaona hii jamii imeharibika. Marafiki wana nafasi kubwa. Marafiki sio mtoto tu, hata wewe mtu mzima unaweza ukachagua rafiki bora mzuri ambaye anakushauri wema kila siku na anakushauri vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, huu ndio ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wazazi, ili malezi yawe bora, malezi yawe mema, tufanikiwe na kizazi chema, kizazi ambacho tutakuja kutuombea dua baadaye. Lazima kiandaliwe na usia hizi ambazo nimezipunguza kutoka 10 mpaka 5 ziwe nyepesi wewe kuzifahamu na kuzifanyia kazi. Tumwombe Allah subhana atufanyie taufiki katika hili. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ndugu zangu katika imani, hili ninalolisema tukiwa hatuna habari na watoto wetu. Sikiliza kisa hiki. Kisa kilitokea wakati wa Umar ibn al-Khattab. Sikiliza. Na wallahi wazazi mfahamu, siku ya kiyama mashtaka yatakayoanza mwanzo ya kawaida ni mtoto kumshtaki baba yake mbele ya Allah subhanahu. Kama ya baba kumshtaki mtoto wake mbele ya Allah. La kwanza ataanza mtoto kumshtaki baba yake mbele ya Allah. Sikiliza kisa hiki. Kwa warada anna rajulan, wakati wa Umar kulikuwa na mtu mmoja, jaa yashku ibnahu, alikuja kumshtaki mtoto wake liuquqihi, kwa sababu mtoto kamuasi baba, hamtendei haki baba yake, mzazi kakosa haki kwa mtoto wake. Baba akaenda kwa Umar, anamshtaki, huyu mtoto wangu muovu huyu. Hakimu ni Umar. Umar akamuuliza, fasalahu Umar, Umar akamuuliza baba, amma fa'alahu liajlihi, wewe baba ulifanya kitu gani kwa ajili ya mtoto wako? Kitu gani ulifanya? Falamma alima, zama alipotambua Umar, anna al-aba, kuwa baba, lam yuallimuhu wa lam yuhassin ismahu, kuwa baba hakumpa elimu yoyote mtoto wake na wala hakumuita jina zuri. Subhanallah, kampa jina la ovyo tu. Pengine tutoe mfano, kampa jina lake Mashaka. Mtoto akatambua kuwa katika Uislamu kumbe kuna nafasi ya mtu kuitwa jina zuri, lakini baba kanita Mashaka mimi, kanita matatizo mimi, kanita tabu mimi. Hakumuita jina zuri. Walam yuhsin ismahu. Qala lahu Umar, judgment inatoka sasa kwa Umar. Umar akasema, ji'ta ilayya tashku uquqa ibnik, umekuja kwangu mimi unashtaki kuwa mtoto wako amekuasi. Waqad aqaqtahu qabla an yauqak, na yuhali wewe ndio uliomuasi mtoto wako kabla ya kukuasi wewe. Leo wazazi wangapi wanawaasi watoto wao? Alafu unasema mwangalie mtoto hamjali baba, hamjali mama, hamjali ndugu yoyote. Kumbe wewe baba ndio uliofanya mistake. Hukumwalimisha mtoto, kumpa elimu, hukumfundisha adabu mtoto.
Umemwacha tu. Wallahi, kutoa juhudi zako na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kumfundisha adab, hakika ni jambo kubwa kulikoni mtoto wako kwenda kumnunulia gari la kifahari. Kuna wazazi leo anaona ufahari kumnunulia mwanawe jigari hilo, kumjengea nyumba hiyo, afa akamwacha mtoto hana adabu hata kidogo, hana adabu hata kidogo. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika fadlu tarbiya alhasana, ubora wa malezi mazuri, Mtume kasema ma nahala walidun waladahu nahlan au min nihlatin afdala min adabin hasan. Mtume anasema hajawahi kutoa mzazi kumpa kitu cha thamani mtoto wake, kitu bora kuliko ni vitu vingine, kulikoni kumpa na kumfundisha malezi mazuri na adabu nzuri. Mtoto nani huyu? Ah, mtoto fulani, tunaona mashallah ana adabu nzuri, ana heshima, anawaamkua wazee vizuri, hawezi akawapita tu bila kuwatolea salamu, hawezi akawapita tu bila kuwapa mkono. Unaona mtoto huyu mtoto, lakini kuna mtoto mwingine subhanallah, mpaka unasema huyu mtoto sijui kama alizaliwa au labda alijambwa mtoto huyu. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu ni katika imani, wazazi wenzangu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitaka tutengeneze jamii, jamii inaanza kwenye familia. Tunaweza leo tukasema jamii mbovu, kumbe familia zetu ni mbovu. La kwanza, wewe unauliza ukifika nyumbani, unauliza kula tu na maji ya kuoga. Uulizi watoto wamesali, watoto wamekwenda madrasa, watoto wamesoma Qur'ani, wewe una habari, wewe chakula kipo, maji ya kuoga, unalala asubuhi, una habari na watoto. Wewe unafikiria nyumba hii itakuwa vipi mtoto? Kwa hiyo ndugu zangu ni katika imani, tubadilike sasa. Member kama member kazi yake kukumbushana, na imefanya kazi yake. Member imekumbusha, imetukumbusha kuwa tunatakiwa sasa tuishi vipi, baba au mama au mlezi aishi vipi na familia. Usiache tu kaa. Mimi leo kutoa mfano mabibi zetu zamani, mabibi wale zamani tuliwakuta kule pwani, mabibi walikuwa wakimuona mtoto kashaanza uguruguru, anaonekana katika kutembea tu. Wako wapi wale wazazi? Wale wabibi, mabibi wako wapi wale wazee wale wako? Akimuona tu anamwambia, wewe Maimuna, njoo hapa, huyu mtoto wako mwana anatembea hivi, hebu mkague huyu. Ukaguliwa kweli, mtoto kashaanza uguruguru tena. Kwa kuona. Wako wapi wale wazee? Wamekufa. Eh? Mtoto anaanza uguruguru hujui mpaka mtoto anapata ujauzito, mtoto wa kike naye. Na mtoto wa kiume naye mpaka anaenda kutia ujauzito huko. Una habari mzazi, una habari na watoto, una habari na familia. Wewe ukitoka tu Simba na Yanga, Arsenal na Manchester, sijui kwenye vyama vya siasa, ukitoka kwenye karata, kwenye dhumna, kwenye pool, wewe umeshughulishwa na dunia mpaka familia inakuwa si lolote chochote. Unakuja baadaye unakumbuka Hamadi, maji yashafanyaje? Maji yashamwagika, hayazoleki. Ukizoa unazoa na mchanga tena. Kwa hiyo tubadilike wazazi. Huu ni ujumbe wa Mtume swalla sallam, tuupokee wazazi na kwenda kuufanyia kazi. Ala wasallu ala nabiyikumul huda haythu amarakumullahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.